Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022-23 ambapo hapa timu zote mbili zinakuja kutafuta alama tatu muhimu. Somoe Ngitu, kamisa wa mchezo wa leo, pia ni katibu wa chama cha soka la wanawake Tanzania, akiingiza timu zote mbili. Yes, Mtibwa Sugar kwenye black and white, na wakati wenzao wenyewe wakipiga ile blue and dark blue, ambaye amekuwa panga pangua, yeye ndio eneo lake la kuanzia kazi. Razak Shekimweri akianzisha utaratibu wa kusalimiana upande mmoja baada ya mwingine chini ya waamuzi wa leo ambao wana kazi ya kusimamia taratibu, kanuni na sheria zote za soka. Ihefu bado dhoofu ile hali na namna ambavyo wao watakuwa kipapatuana papatuana. Kikosi cha Ihefu Sports Club kionekana hakina mabadiliko makubwa sana. Jezi yao ambayo isubiriwa kwa muda mrefu, naona sasa leo wameitinga maridadi, wamekula black. Picha pamoja kabisa Somoe Ngitu pamoja na waamuzi. Huyu ni Juma Mwambusi, kocha mkuu wa timu ya Ihefu Sports Club, kocha Salum Mayanga, kocha wa kikosi cha Mtibwa. Kabumbu likianza namna hiyo, wakianzisha Mtibwa Sugar. Frank George Kahole imewekwa ndefu ndani kule, kibendera kiko chini, nafasi ile kwa Mtibwa ndani ya box, ingiza ndani huku, control namna gani mpira ule, Adamu Omari Adamu imewekwa kwenye njia ndani huku, ambao amecheza ndivyo sivyo, akipa jukumu la kwenda kumkaba Onesmo Justin Mayaya. Kishaanza Mtibwa, tani maridadi ile, ananyosha shuti la mbali ile, kauzuri na kona, aligusa akaigeuka nayo ile. Joseph Mkele, kiungo bora wa under 20 msimu uliopita kwenye michuano ya vijana, lakini Fikirini Bakari akawa sawa sawa. Kona wanalipa Mtibwa, tumbukiza kubwa ndani kule, naondosha Ihefu Sports Club. Neva Tigere weka tena kwa Obrey Chirwa pembeni kule, Chirwa anaitumbukiza chini chini ndani kule, namalizia vibaya mpira ule. Kitenga Kitenga anaweka kwenye njia ndani kumtafuta Joseph Mahundi, anaitumbukiza kubwa ile imekatika. Rafael Daudi tambariza ndani huku, ametuliza Onditi, naweka kwa Tigere. Tigere anapiga kubwa, amewekewa tena Wadada, anapita nayo maridadi sana ile ndani, Wadada tolewa nje mpira ule. Mayanga yeye akianzia ligi ya chini kabisa mpaka timu inapanda ligi kuu. Joseph Mkele tumbukiza kubwa ndani huku, gonga kichwa kile, alipiga kishikaji sana, unaweza kusema anajilaumu mwenyewe kwamba ilikuwaje akapiga kama anamrudishia kipa wake. Ilikuwa ni on target ya pili kwa Mtibwa Sugar. Yuko kwenye njia sasa kwa Chirwa. Obrey anaingiza ndani huku, kaa uzuri golikipa Shekimweri. Neva Tigere amewahi kabumbu lile. Tigere anatumbukiza chini chini ndani kule, nafasi ile kwa Chirwa. La haula. La haula, la haula. Tigere alipiga ile, Cassian Ponera akaikosa. Kutaka kutuliza kukamponza Chirwa. Labda angeunganisha, lakini amebetua amekwenda nje. Ismail pamoja na Omar Sultan. Kwa uchache wao mashabiki wa Ihefu Sports Club wameanzisha goma lile. Miliki wa timu Fahad Neva Tigere, wakati wameamua kuijaza ndani watu wamalizie, imeshinda kucontrol ile Mwasapili na kwenda nje. Simama Juma Mwambusi. Hapa ndipo nami naangalia nilipoweka dumu langu la maji ya uhai, sijui liko hapa, silionioni, pengine bwana Mlege amepita nalo, lakini wakati huo ndo vihendo vinaonekana hivyo. Adamu kwenye boksi, Adamu bado, Adamu anajaribu mwenyewe shuti lile, imeanza haraka haraka. Omar Sultan anaitumbukiza kubwa ndani kule, cheza na kamata goalkeeper Mkele anaitumbukiza kubwa ndani huku Mkele kauzuri goalkeeper amechezewa 1-2 ile Wadada, amewekwa chini, ipo chini Balama Mapinduzi. Mwamuzi wa kati Naam, dhahiri ni foul. Amejisachi mwamuzi. Sasa bwana huyu anataka kutoka nje. Kadi ya njano ikienda kwa Neva Tigere. Babatiziwa mtu. Chirwa anajitangulizia mwenyewe lile. Nafasi ile kwa Obrey Chirwa bado. Chirwa ndosha Mapinduzi Balama. Wanapoteza mpira ule. Mwasapili cheza na Chirwa. Chirwa anaitenga ile kwa Kitenga John. Bado wamebatizana wenyewe kwa wenyewe. Nafasi ambayo alipata Chirwa hii. Alitanguliza ile afu akaenda yeye kujipigiza kwenye mwili ule wa Vedastus Mwihambi. Naam. Kwani jambo la kusubiria tu filimbi ya mwamuzi wakati kutoka Lindi Abdallah Lisakasa ni Mzambia, lakini pata bahati ya kwenda naye Zimbabwe. Anaongea na watu wa Zimbabwe tu vizuri, anaongea Kishona kama unajua lugha ya Washona. Juma Nyangi jana mbali, Juma Nyangi katokea mbali mpaka kwenye boksi. Juma Nyangi babatiza ile, cheza na Joseph Mahundi, anaitumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagazaga nafasi ile kwa Chirwa, imeweka tena kwa Tigere. Mapema mapema tu hapa Ihefu alitaka kufanya jambo, lakini mpira ule wa Chirwa ukukasa wasawa kwa Tigere. Onesimo Mayaya mtu kapita ile amewekewa kule offside. Ismail Aidan Wadada anaingiza ndani huku, kuna muunganishaji. Chirwa anajaribu mwenyewe, kanda nje, anajitengenezea ile, kaamua kujaribu bahati yake, lakini kipimo chake kilikuwa kikubwa zaidi. Tani nzuri kwa Ismail Aidan. Ismail Aidan Mhesa anajaribu mwenyewe, goli maridadi kabisa la kwenda moja kwa moja kwenye nyavu lile. Ismail Aidan Mhesa, mtoto wa zamani wa timu, mtoto wa zamani wa mchezaji wa Mtibwa Sugar, Aidan Mhesa, kama baba kama mwana, shuti ambalo hakuna alitarajia kama angelipiga pale, ananyoosha shuti lile moja kwa moja na kuitanguliza Mtibwa Sugar goli la mapema kipindi cha pili, akiukwamisha wavuni na wanatamtam Mtibwa Sukari wanatangulia sasa. Nyosha kwelikweli, karibu mita 25 hivi. Fikirini Bakari aliruka akaishia kuupaka rangi tu, akaupaka mafuta, mpira ukaenda kwenye nyavu. Aliuta mpepo anataka kuingia. Buzungu pia anataka kuingia, mfungaji wa goli Elia Balama Mapinduzi. Ismail anaweka kwenye njia ndani huku ndani ya boksi lile, bado cheza maridadi wa dada Andrew Simchimba Wadaman Nicholas Wakiro wa dada, cheza golikipa anakamata mpira ule, tayari matabibu wameshafika, pigwa cross kule ndani, golikipa kaenda karuka, kakumbana na beki wake Vedastus Steven Mwihambi, kutoa maumizana wenyewe kwa wenyewe. Joseph Mahundi anawarejesha mchezoni Ihefu Sports Club. Joseph Mahundi anawarejesha mchezoni Ihefu Sports Club. Ilipigwa kona moja kwa moja na Never Tigere, ikapigwa kichwa cha kuparaza kile, kichwa maridadi kile, kichwa mchongoko, akipiga kwenye engo ya kichwa, wanasema kwenye pembe ya kichwa pale, akaigonga na ikaenda moja kwa moja nyavuni. Joseph Peter Mahundi imekuwa kubwa ndani kule kwa Never Tigere, kaituliza ndani ya boksi. Simchimba Andrew amechelewa bado, jaribu shuti la chini chini lile. Hey, hey. Samuel Jackson Onditi alituliza hapo akakunjuka na mguu wa kushoto, anapiga miguu yote bwana mdogo huyu. Obrey Anamsubiria Tigere apite, amechelewa kupita, anaitumbukiza kubwa ndani tena huku. Gonga Kilogesi Mchimba, lakini na uzuri goalkeeper Razak Shekimweri. Vijana wakifuatilia timu. Never Tigere, mtu kapita kule hajamuona. Imewekwa sasa kwa Wadada, imefika. Wadada anaingiza chini ndani huku. Chirwa ameiruka. Nafasi Rafael Daudi na mabatizo na kwenda nje. Aliiruka ile Chirwa kiujanja. Justin Mayaya. Eliuta Mpepo anadhibitiwa. Bado Eliuta. Naika kwenye njia ndani kule. Tumbukizwa ndani kubwa huku. Mwasapili. Oh, nafasi ile. Namna gani Mtibwa amepoteza. Mwasapili alimtulizia mtu ile. Neva Tigere ingiza ndani tena kule kumtafuta Rafael Daudi, anaiweka kule Wadada anaingiza ndani huku. Bado anachanganyana wenyewe. Simchimba cheza na kamata goalkeeper. Maana huku ni kusakamwa. Simchimba alituliza ile. Lakini maliziaji wake ukuwa sawa sawa. Na hii ndio Mwasapili alijikuta anamtulizia Ismail, mfungaji wa goli la kwanza la Mtibwa. Ananyanyuliwa nayo Mahundi. Joseph Mahundi anaingia nayo ndani. Mahundi kwenye boksi, kafinya mtu Mahundi, imetambalizwa nafasi kwa Tigere, la haula. Kona nyingine. Mtibwa kama wamekubali hivi kushambuliwa, lakini Ihefu wenyewe kama wamekubali kutokufunga. Cheza na Nyoso. Juma Saidi Nyoso. Mwasapili, Loti, Mahundi. Hao wanatiririka tena. Imewekwa tena kwenye njia ndani kule kwa Mwasapili. Ingizwa chini nafasi leo. Goli maridadi kabisa. Obrey Chora Chirwa anasahihisha makosa yake. Anasahihisha makosa yake Obrey Chora Chirwa. Anawanyanyua mashabiki wa Ihefu Sports Club. Akiweka kichwa na mpira kwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Mabosi wamefurahi. Mabosi wako wamefurahi. Iliweka kwenye njia ile akaiwahi Hassan Mwasapili. Pasi murwa sana ile kutoka kwa Rafael Daudi Loti. Mwasapili akaikunja hivi kama mkunjo wa ndizi mbivu. Weka kubwa ndani huko na kazi unaondosha Vedastus Muyambi. Bado Onditi Jackson. Hehehe. Kama alitaka kumshonea kanzu hivi kwamba urefu ni mita kadhaa, kama unaenda nje hivi, ile ndo naitwa uache uone. Maelekezo yakitolewa na kocha msaidizi Kiziwa, anaitumbukiza ndani kule kwa uzuri goalkeeper kwa na Mtibwa Sugar. Kiziwa tumbukiza kubwa ndani kule, bado anazagazaga, umetoka tena kwenda nje. Juma Nyangi shaka nafasi yake, anaingia James Kotei, kiungo mkabaji wa zamani wa Simba, baadaye DTB. Wadada ameamua kuikunja ndani. Kauzuri Kahole, bado Never Tigere, cheza golikipa anatoa nje kona. Save zote mipira ilikwenda kwenda kwenye nyavu ile. Nicholas Wakiri Wadada, Wadamani wanamuita Never Tigere. Wadada Rafael Daudi imewekwa kwenye njia ndani tena kwa Never Tigere. Tigere anatumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Chirwa anaipoteza bado. Mahundi! Joseph Peter Mahundi, captain wa Ihefu Sports Club, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena ananyanyua jukwaa kuu pamoja na jukwaa la mzunguko. Ngoma zinachezeka. Anapongezwa na Shaban Kado, kocha wa makipa kwa sasa. Mwenye mali amefurahi huku kwamba walau wanaweza wakasogea sogea juu. Ilipigwa ile, mabeki watatu wa Mtibwa, Vedastus Steven Muyambi akatoa asisti, si kwa kupenda, katika harakati za kuokoa akajikuta amemtengea Mahundi. Yeye afanyaje? Unakutana na dodo limeiva la njano chini ya mwarobaini, utaacha kula kisa ni mwarobaini. Ingizwa ndani huku, Mwasapili kaiweka pembeni. Oho! Oho! Ehe. Nimekuwa naye kwenye michuano under 20 ya vilabu na ya timu za taifa, namjua. Ndio maana nikasema oho, maana ana mashuti kweli kweli. Dakika 3 zimeongezwa wakati huo. Chirwa mfungaji wa goli la pili, anaingia Isangoa. Alikuwa mchezaji wangu pale kwenye Ndondo Cup. Simchimba bado anaitumbukiza kubwa ndani kule, Simchimba kumtafuta Tigere, imefika. Wadada Tigere. Hebu tokea huku. Ali anaingia nafasi ya Neva Tigere, wanakwenda kulinda. Ali anakwenda kulinda, anasikika Mwambusi hapo akisema Ali kazuia Ali. Ali huyo sijui kama atagusa mpira. Naam. Dakika 90 zimemalizika hapa Highland Estate. Tumemaliza. Mimi ni Pascal Kabombe kwa niaba ya wote. Ihefu Sports Club magoli 3, Mtibwa Sugar goli 1. Kwa heri kwa sasa, endelea kutazama Azam Sports.